Kwanza kwenye hii timu yetu Mbwana ni mtu ambaye sasa hivi yuko tofauti kidogo. Mashindano anayocheza Mbwana ni tofauti sana na tunayocheza sisi kila siku. Mahali ambapo anacheza Mbwana sasa hivi ni mahali ambapo kusema kweli anaweza kusaidia timu. Anaweza kufanya timu icheze tukiwa na upande mwingine nao pia unahofia kwamba na hawa nao wana mtu ambaye anacheza ligi fulani, anacheza ligi kubwa, si ndio? Naona na uhakika uwepo wake pia utaamsha hamasa kwa wachezaji wengine ambao wapo kwenye timu yetu. Nikupe mfano, kwa bahati nzuri kesho kutwa hapa Tanzania itacheza na Kongo. Sisi Pan Africa tulikuwa tunacheza na timu inatoka Kongo inaitwa Vita. Tulikuwa tunacheza mechi tukiwa wadogo wadogo watupu yani, naona. Sasa lakini viongozi wetu wa Pani wa wakati ule wakasema hii mechi tukitaka kucheza lazima na sisi tuwe na mtu mkubwa. Mtu mkubwa kwetu sisi ambaye aliletwa alikuwa ni Sunday Manara. Wakati huo anatokea wapi? Anatokea Holland, si ndio? Anakuja kucheza. Kusema kweli sisemi kwamba kulikuwa na kitu chochote kingine zaidi ya kwamba alituamsha, alitufanya tucheze na kujiamini, na alitufanya tucheze na sisi tuna mtu, unaona? Alitufanya yani kusema kweli tulihamasika na tuliona kwamba sasa na sisi tunafanana uwezo na hawa. Vita ile ambayo tulikuwa tumecheza nayo sisi, kulikuwa na Mayanga amecheza World Cup, kulikuwa na Kachimka amecheza World Cup, kulikuwa na Lobilo amecheza World Cup, kulikuwa na nani Ndaye amecheza World Cup. Unaona eh? Kulikuwa na Ngoma amecheza World Cup. Sijui unanielewa anavyosema. Kulikuwa na Bakubote amecheza, yani kulikuwa na ile timu yote ya Vita ni timu ambayo ilicheza World Cup 74. Naona sisi kwetu hakuna hata mmoja ambaye amecheza World Cup isipokuwa tuna mtu ametoka siku ile ametoka Ulaya. Lakini kiburi tulichokuwa nacho siku zile sisi, naona ndicho ambacho kilifanya tuone kwamba wale ni watu wa kawaida sana. Na kweli walikuwa watu wa kawaida sana kwetu sisi. Sana sana sana. Sio timu ya kututisha, hatukututisha. Sisi bahati nzuri hatujaogopa hao na wala wengine wote kwa wakati ule.
Mwalimu, umecheza timu moja na Juma Pondamali.
Ndio.
Alikuwa ni golikipa aina gani?
Unajua alikuwa na bahati, bahati alikuwa nayo ni kwamba alikuwa na watu wanaweza kumlinda. Hiyo ya kwanza. Walikuwa wanaweza kumlinda. Lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua kwanza kujilinda. Unaona? Na ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa anatujengea confidence. Anatupa imani, anaweza kushauriana na sisi, na ni mtu ambaye kusema kweli imani hiyo alikuwa anatupa sio kwa kutuambia, kwa yale mambo ambayo alikuwa anafanya golini. Kwa mfano, kwenye hiyo mechi ya Zambia na Tanzania ambayo tumecheza Ndola, huwezi kuamini dakika 20 wale mabwana wako golini kwetu. Kwa hiyo wanacheza Mensa na wao, Mensa na wao, si ndio? Yaani mpaka tunakuja kufungwa hilo goli moja ni kwamba alishaokoa sana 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 sana. Kwa hiyo alikuwa goalkeeper mzuri, alikuwa goalkeeper mzuri.
Kwa hiyo unaweza kusema ni bahati ilimpeleka Nigeria.
Hatukwenda kwa bahati, tumeenda kwa kushindana na kwa kushinda. Baada ya hapo tumerudi kwenye rooms, tukaambiana, tukazungumza, tukaambiwa cha kufanya na nini, na huwezi kuamini tunarudi mimi nimekosa goli. Yaani tunarudi ile kwenye kiwanja mimi nimekosa goli. Na sijui umeelewa? Yaani tulikuwa tunajiamini kwamba tunaweza kufanya na tulifanya. Hakukuwa tena na makosa ambayo yalifanyika mpaka mpira unaisha.
Mwalimu, unazungumziaje nyinyi wachezaji ambao mlicheza zamani? Unahisi thamani yenu mnapewa thamani ile ambayo inastahili, na hususan nyinyi ambao mlienda hadi AFCON kwa mara ya kwanza, mnapewa ile thamani ambayo inastahili na mamlaka za soka?
Kuhusu masuala ya kupewa thamani, haya tuyaachie wakati. Sababu hata sisi pia kulikuwa na wachezaji wazuri zaidi kati yetu kuliko sisi ambao tumejifunza kwao, si ndio? Kuna wachezaji wengi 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 wazuri ambao sisi pia tumejifunza kwao. Kuna watu wameshacheza mpaka timu za Afrika, wakina Dilunga, kina Mahadhi, si ndio eh? Yaani ni watu wazuri sana kwetu, walikuwa wanaweza sana kuliko. Sasa thamani yao ilibaki hivyo hivyo, unaona? Na sisi pia thamani yetu ibaki hivyo hivyo kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati. Ila ukisema kwamba tunathaminiwa, sijui niseme nini, labda sisi tunathaminiwa kwa maana watu wengi wanataka kutufananisha sisi na nchi nyingine jinsi zinavyothamini wachezaji wao. Kusema kweli hiyo ngumu. Kwa hapa kwetu bado haijafika nafasi hiyo. Kweli nchi zingine wachezaji wengine wanathaminiwa kwa ule ubora waliofanya au uwezo waliofanya, lakini kwetu sisi bado haijafika hiyo. Naona labda itafika, labda kwamba eti labda wachezaji wanathaminiwa kwa kiwango cha labda wakina Eto'o wanavyothaminiwa, labda wakina nani Roger Milla wanavyothaminiwa, sijui, au labda wachezaji wa nchi fulani wamefanya kitu fulani wamefanya. Sisi kwetu haijafika hatua hiyo. Labda itafika, naona. Labda itafika. Hata hawa wanaocheza sasa hivi labda itafika mahali na wao watathaminiwa na kizazi kingine, si ndio? Lakini kwa sisi kusema kweli sijui. Na unaniuliza nadhani ukiwa unajua kabisa kwamba hicho kitu hakijafika hata siku moja na labda hakitafika.
Ndio maana unaniuliza, si ndio eh? Na ndio maana na mimi nimekujibu sijui.
Mwalimu, kizazi chenu kilipita kizazi cha kina Ali Mayai hapa, sasa hivi kizazi cha kina Mbwana. Kipi kizazi bora zaidi kwako?
Mimi siwezi kusema kizazi chetu bora kwa sababu hata na mimi kulikuwa na baadhi wa kizazi kingine ambacho nilikuwa nawapenda sana. Mimi kwa bahati nzuri nishawahi kuwaona wachezaji kama Method Megela, kama Gaga, naona kama yule nani wale wa Kongo wale, yule mwingine alikuja hapa nani alikuwa anacheza Kimanda, naona nishamuona kama George Masatu, kama nani. Ni wachezaji ambao mimi nilikuwa nawapenda. Nilikuwa nawapenda kwa sababu ya uwezo wao, walikuwa wanacheza vizuri mpira. Unaona? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kizazi chetu sisi ni bora sana kuliko kingine, hapana. Sisi tulicheza kama sisi. Na hata kabla ya wakati wetu sisi kulikuwa na kizazi bora brother kwenye mpira. Kulikuwa na wachezaji mpira, sio watu wadogo wadogo. Kulikuwa na wachezaji mpira haswa haswa ambao sisi wametufundisha, si ndio eh? Ambao sisi kwa tunawaiga, si ndio? Kwa hiyo na huwezi kusema sasa kizazi hichi kwamba vizazi vyote vina wakati wake na wote kuna watu wake na kila kimoja ni kizuri kuliko kingine.
Unakizungumza kizazi hichi sasa au kizazi cha kina Ali Mayai kile, unahisi kiliisha useless kwamba hakikushiriki AFCON lakini kilikuwa ni kizazi bora zaidi?
Hichi cha sasa hivi. Unajua kwenye hilo siwezi kusema chochote kwa sababu kushiriki AFCON sio kigezo pia cha kwamba eti ni kizazi bora sijui nini nini, hapana. Naona, lakini kusema kweli wakina Ali Mayai walikuwa wazuri pia, wakina nani hawa Ali Mayai, wakina Salvatori, si ndio nani, ni wachezaji wazuri, walikuwa wachezaji wazuri sana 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 sana. Naona walikuwa wanaweza kucheza mpira. Kwa hiyo sisemi kwamba kizazi hichi sasa hivi bora kuliko kile au kiki sasa hivi si kizuri kama kile, hapana. Vizazi vyote kwa wakati wake ni vizuri.
Unaiona Stars ikitoboa kwenda AFCON mwaka huu? I mean,
Tunaweza, inawezekana. Tunaweza, inawezekana. Watu ambao tunao na mkakati ambao tunao na vijana ambao wapo, tusubiri wakishindana. Tusiseme kama kitu ambacho kama tunabashiri au tunatabiri, si ndio? Tusubiri pale wakati wa ushindani. Watakapokuwa wanashindana ndio tutajua kama wanaweza au hawawezi. Lakini mimi naamini wanaweza, sababu kufunga Guinea naona katika mechi ya ugenini, si ndio eh? Na hatua ambazo wamefikia si hatua ambazo unapewa mtu kama bahati nasibu. Lazima ni uwezo, umeshindana, umeshinda, si ndio? Kwa hiyo wakiendelea kushindana na kushinda, I hope tutakwenda.
Simba wapo kwenye shirikisho makundi, Yanga wapo kwenye klabu bingwa makundi. Unaziona hizi timu zikifikia wapi?
Timu zetu nzuri, timu zetu nzuri na zinatusaidia kutunyanyua Watanzania, kutuheshimisha kusema kweli. Wanacheza vizuri sasa hivi unakuja kukuta washindani wetu sio wale tena ambao zamani tulikuwa tunashindana nao. Washindani wetu ni wale ambao walikuwa wanajifikiria wao ni wakubwa kwenye mpira Afrika, si ndio? Kwa hiyo tunashindana na hao, tunashindana na hao. Na wenyewe nao wanajua kabisa kwamba na wao wakija kucheza na sisi wanakuja kushindana. Juzi tumewatoa Waarabu hapa. Unaona wale Tripoli, Libya, sijui nini, ni watu ambao kusema kweli zamani tulikuwa tukicheza nao sisi tunaingia kama underdogs, tunaingia kama watu wako hands down, si ndio? Lakini sasa hivi wao wakiingia nao wanajua kabisa kwamba tunaenda kushindana. Na hii si kwa kufanya kwa maneno, hapana, ni kwa kufanya, ni kwa vitendo. Kwa hiyo tunastahiki na sisi kufanya hicho.
Mwalimu, tumalize na hili. Unahisi ni muda umefika wa makocha wetu kutoka nje kwenda nje au wabaki hapa hapa kwa sababu ligi yetu ni moja kati ya ligi bora?
Makocha kama nani, wazawa au nini?
Makocha wazawa, I mean makocha wetu wazawa.
Bwana, kuhusu swala la makocha wazawa mimi sipendi kulizungumzia. Na sipendi kulizungumzia kwa sababu lina mambo mengi ndani yake. Naona tuliache hivi hivi kama lilivyo.
Okay, sawa basi naongeza lingine.
Aha.
Wachezaji wanaomaliza muda wao kucheza wengi wanaingia kwenye ukocha. Unahisi ni sahihi? Hakuna shughuli nyingine ya kufanya?
Ni sahihi. Ni sahihi. Ndio wanaoweza mpira, ndio wanaojua mpira, ndio wamefundishwa, ndio wamepata harubu za mpira, ndio wamepata ushindani wa mpira, wanajua kiwango cha mpira, wanajua ushindani huko namna gani. Naona kuliko ambao anakuja tu from nowhere coach, haiwezekani. Wachezaji waliocheza mpira ndio wanaostahiki kujifunza kufundisha mpira. Kama hujaenda shule utakuwaje mwalimu? Wewe hujaenda shule, hata darasa la kwanza hujaenda, unakuwaje mwalimu?
Mbona hawaaminiwi na timu kubwa? Shida iko wapi? Shida ni
Na hilo nalo pia sitaki kusema.
kwa nini?
Sijui, basi tu kwa sababu sio langu.
Shida ipo kwa walimu, shida ipo kwa management ya timu.
Bwana wangu mimi hilo sitaki kulisema wala kuligusia kabisa.
Okay. Mwalimu, sasa unawaachaje wale ambao walikuwa wanamfuatilia Adolph Rishad tangia akiwa mchezaji na akiwa kocha, wewe unawaambiaje na wapenzi wa soka kwa ujumla Tanzania?
Mimi napenda mpira, nawapenda watu wote wanaopenda mpira. Kwa sababu ndio mchezo ambao ukisema na ufahamu na ujua, nikiona najua, nikiona na uelewa, natamani kuona, najisikia raha nikiona, ni mpira. Sijui mchezo mwingine yoyote yani zaidi ya mpira.
Yaani michezo mingine yote hata kama nitafuatilia, lakini sijui kama ninavyojua mpira, si ndio? Nikiona mpira naelewa, nikiona mpira nafahamu, nikiona mpira na enjoy kuona wachezaji mpira.
Tutegemea tukuona tena kwenye msimu labda ukifundisha
Inshallah, Allah karimu.
ya ligi kuu.
Kila kitu kina wakati brother. Unaona, ikifika wakati wako unapumzika, ikifika wakati mwingine unaamka, si ndio? Kila kitu kina wakati, na kullu shay biiznillah, kila kitu ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.